Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, akamwambia Simoni, "Tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki." Simoni akajibu akamwambia, "Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu." Basi alipofanya hivyo, alipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Akawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikaanza kuzama. Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akasema, "Ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana." Maana alishikwa na mshangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki waliowapata. Wapenzi, nayo maneno haya machache kupita unavyowaza. Kisa hiki kilitokea miaka zaidi ya 2000 iliyopita katika huduma ya Yesu. Wakati anaendelea na huduma, siku moja ikatokea ameenda kuhudumu kando kando ya ziwa Genezareti. Tunapewa kisa hiki ya kwamba alipofika kando kando ya ziwa la Genezareti, watu wengi walikuja kusikiliza neno la Mungu. Halafu wakamzonga zonga. Maana yake ni kama walikuwa hata hawezi kufanya kingine, inabidi awahudumie. Wakati wanamzonga zonga, Biblia inasema akatamani akae kando kidogo. Nafikiri hapakuwepo na mtindo wa majukwaa enzi hizo, alikuwa anaongea tu katika akiwa amesimama. Basi Biblia inasema hivi, akaviona vyombo viwili vimeegeshwa kando ya ziwa, wavuvi wapo wanaosha nyavu zao. Akavisogelea vile vyombo, akamwambia mmoja wa mmiliki wa kile chombo alichoingia akisogeze pembeni ili apate kukitumia, awahudumie watu. Alipokitumia akawaambia wale wavuvi warudi tena ziwani kuvua, na ilikuwa ni mchana. Yule mvuvi mzoefu Petro mwenye kile chombo akamwambia, "Bwana, tumefanya kazi ya kuchosha na hatukupata kitu, lakini kwa neno lako nitashusha tena chombo." Neno langu ni fupi mno, nisikilizeni. Kuna wakati tunatumia uzoefu wetu, tunatumia akili zetu, tunatumia nguvu zetu na tunafanya kazi nyingi za kuchosha zisizo na matokeo. Huyu ndugu amefanya kazi ya kuchosha, isiyo na matokeo. Lakini Yesu alipomwambia rudi tena kwenye kazi ile ile, alitii neno la Mungu akarudi. Kuna kazi nyingi tunazifanya, tuna maisha ambayo tunapitia yanachosha. Kuna mambo ambayo yametuchosha. Unaweza ukachoshwa na aina fulani ya maisha unayopitia. Unaweza ukachoshwa na aina fulani ya mambo ambayo yanajitokeza kwenye maisha yako na umekata tamaa. Naongea na wewe leo. Petro anamwambia hivi, Yesu, nimechoshwa na kazi. Toiling, toiling, toiling. Tuna mambo mengi yametuchosha. Tumetumia mbinu nyingi zimetuchosha. Tumetumia uzoefu umetuchosha. Tumetumia kanuni za kawaida zimetuchosha, hazina matokeo. Hata kanisani unaweza ukawa umeomba umechoka. Unaweza ukawa unafanya mambo ya Mungu alafu umechoka. Unaweza ukafanya huduma ukachoka. Ukamwambia Bwana, nimechoka. Lakini Yesu akamwambia, badilisha style. Nenda kilindini. Nenda deep. Go deep. Nenda ndani zaidi kilindini. Nataka niwaambie, kuna mambo hatuwezi tukachomoka tukapata upenyo mpaka twende kilindini. Kuna maombi unaomba yanakuchosha, nenda kilindini, nenda, oh, nahitaji deep. Go deep. Hatujui kwa nini samaki hawakukamatwa, kumbe wameenda kilindini. Kuna mambo mengine huwezi ukajua kwa nini yanakaa hivi, kumbe unapaswa uyafuate kilindini. When you go deep, ukienda kilindini kwa neno la Mungu utachomoka na muujiza. Petro alichosema, alisema tu maneno maya, tumefanya kazi ya kuchosha the whole night, usiku kucha, hamna matokeo. Akamwambia sasa rudi tena, ila nenda kazitupe nyavu zako kilindini. Nenda kilindini. Badilisha mfumo wa maisha yako ya kumtafuta Mungu. Badilisha mfumo wa kusoma neno la Mungu. Badilisha mfumo na mtindo unaotumia kutafuta mambo ya rohoni. Nenda kilindini. Kama ulikuwa unaomba kikawaida, sasa nenda kilindini, omba kwa kuzamia. Nenda ndani zaidi kwenye maombi yako. Nenda ndani katika ufahamu wako. Petro akasema, I will go, nitakwenda kwa sababu kunalo neno lako la kunielekeza. Efeso 3:20 anasema, atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu mno kupita tuwazavyo na tuombavyo, kwa kadiri ya nguvu.
Una nguvu inatakiwa uitumie ya kukupeleka deep to the sea. Hapo kuna unaibuka na muujiza. Wokovu wa juu juu unachosha. Yaani kukaa tu mtu wa kawaida, unakuja kanisani unarudi, kunachosha. Unaweza wengine wakachoshwa hata na ibada, ukachoshwa hata na mambo ya kanisani. It is just because you have never gone deep. Hujaenda deep. Ukienda deep utaona raha ya ibada. Nataka niwaambie, ukienda deep utafurahia wokovu wako. Wokovu wa juu juu unakufanya hata watu wakudharau, unakufanya watu wasikuelewe, maana hueleweki, uko juu juu. Lakini unapokwenda ndani kwenye come on, Biblia inasema kuna hazina zilizositirika, wanaozipata ni wale watakaoenda deep. Kuna siri ya Mungu, kuna vitu ambavyo ni vya sirini, Mungu anawafunulia wampendao, wanaomtafuta kwa bidii watamuona. Bidii inahitajika. Kuna mambo tukitaka Mungu atende, lazima tutie bidii, twende deep. Lazima ufike mahali uende kilindini. Anamwambia Petro, tupa nyavu zako kilindini, sio ufukweni ufukweni. Nenda kilindini, zishushe nyavu. Aliposhusha mambo yakabadilika, yaliyokataa yakawezekana, samaki wakapatikana, tena si wale wa kawaida, yale magiant, mambo mazito yanapatikana kwa watu waliomaanisha na ambao wamekusudia kwenda mbali. Wewe wokovu wako umeenda viwango gani? Yamkini ni mahali ambapo hata uzinzi unakusumbua, yamkini hata ulevi unakusumbua, yamkini hata uongo unakusumbua. When you go deep, ukienda deep kwenye wokovu, hayo mambo utayasikia kwa wengine, hayo hayatakuhusu, maana uko deep. Hautakuwa mtu wa maneno maneno, ni mtu mwenye neno la Mungu ambalo akilisema lina matokeo. Kuna mambo mengine leo tunayashangaa, na kuna watu wengine leo tunawashangaa kwa sababu wako deep. Waimbaji, mkitaka muimbe nguvu za Mungu zishuke, mwende deep. Wahubiri wenzangu, ukitaka kuhubiri Mungu aonekane, nenda deep. Hauwezi ukatoka huko umezurura zurura huko tu, unasema Mungu, Mungu tenda. Hawezi kutenda, maana kuna vitu vya sirini, kuna mambo yanapatikana kilindini, na wanaokwenda mpaka kilindini ni watu wenye nguvu, wanaojua kwamba hapa jambo haliwezi likatokea, napata vipi? Ni mpaka niende deep. Go deep. Wana wa Israeli wakati wanatoka Misri, Musa akamwambia Farao, akamwambia hatuwezi tukamfanyia Mungu wetu ibada hapa jirani jirani. Anasema tutakwenda mbali, hatuwezi kuifanya ibada yetu ya hapa hapa karibu, Wamisri wanatutizama. Anasema hapana, tunakwenda mbali. Go far, nenda mbali kiroho, nenda mbali kiufahamu, nenda mbali kiimani, nenda mbali kiimani, nenda mbali kiimani. Mambo yote yanawezekana kwa waliokwenda mbali. Nguvu za Mungu zipo kwa walio mbali. Wanaokwenda mbali wanaenjoy, wanafurahia uwepo wa Bwana. Wakaribu karibu ambao hapa jirani jirani, hata mwingine akinena kwa lugha unashangaa, wewe uko hapa jirani jirani. Walioenda deep wana uwezo wa kuviona vitu vya mbali, vitu vizuri, hazina zilizositirika. Musa akamwambia Farao, tunakwenda mbali, safari ya mbali. Anasema tumfanyie Mungu ibada za kawaida kawaida, hatufanyii ibada ambazo Wamisri watatuona. Unajua maana yake ni kwamba hatuwezi tukamfanyia Mungu ibada sawa sawa na wengine wanavyofanya. Ibada zetu ni za kwenda mbali.
Wokovu wetu tunakwenda mbali, imani yetu imekwenda mbali. Watu wanapofikiria dunia hii, sisi tumekwenda mbali, tunayaona ya mbinguni hata kabla hatujafika, tunayanena ya mbinguni hata kabla hatujayafikia, maana macho yetu yanaona mbali. Where do you see? Unaona umbali gani kwenye maisha yako? Wengine yamkini anaona kesho anaweza asisimame na wokovu. Unaona karibu. Mimi naona uzima wa milele, naona urithi nilioahidiwa, naona matumaini yenye baraka, naona uzima unanisubiri, naona nguvu za Mungu, naona uwepo wa Bwana, ninaona malaika wananisubiri, kwa kuwa ndio naowaona. Hatupaswi kuona mambo ya hapa hapa tu, hatuhitaji kuona vitu vya kawaida. Lazima macho ya mioyo yetu yatiwe nuru, tuone mbali. Jesus. Akamwambia, shusha nyavu tena kwenye kilindi. Jesus. Kuna mambo huwezi kuyapata kwa maombi ya kawaida. Kuna vitu huwezi ukavipata vikatokea kwa maombi ya papa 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 papa, maombi ya kusinzia sinzia, huwezi. Tunavipata kwa kwenda mbali. Kuna muujiza huwezi ukatokea kwa maombi ya dakika moja. Kuna muujiza huwezi ukatokea kwa maombi ya dakika 10. Kuna maombi yanayoleta matokeo ya kuzamia. Kuna imani igeuzayo mambo. Ni imani ya watu walio mbali. Nataka nikwambie, nenda mbali. Tafuta kwenda mbali katika imani. Nenda kilindini na Mungu atakutembelea. Watu wanaoenda vilindini wanaweza wakawasaidia na wenzao. Aliyeenda mbali anawasaidia na wengine. Walipofika wakati zile samaki wakawaita na majirani zao, wakaambia, mchoni, acheni kuhangaika, mje mtusaidie. Biblia inasema wakajaza na wenyewe mpaka vimitumbwi vyao vikaanza kuzama. Kuna mambo ukiyapata hata na wenzako watafaidi. Kuna vitu ukivipata ukienda kilindini utakuwa ni msaada wa wengine. Watu watakukimbilia, utawaita watu. Tunashindwa leo kuwaita watu kwenye wokovu sababu hatujaenda mbali. Kuna vitabia vya duniani vimo, kuna vimaisha ambayo hayajakaa mbali. Hata watu wakitutizama wanasema, sasa mimi nikija nitafanana na niwe kama fulani, mbona yule mbabaishaji? Hapana, alienda mbali, anaweza akawaita na wengine. Nataka niwaambie ni kanisani hapa, wamama mkiwa mbali kwenye mambo ya Mungu, wamama watajaa kanisani. Uchache wa baba, nendeni mbali kwa Mungu, watu waone maisha yenu afu wafuate Kristo. Vijana wenzenu wako wapi? Mkienda mbali mtawavuta na wengine kuja. Sio neno la Mungu. Nenda mbali. Na Mungu atakusaidia. Akamwambia, Bwana, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Kuna mambo tumeyafanya yametuchosha na kuchoka. Bila Mungu, bila neno lake kutuongoza, tutafanya mambo mengi na yatatuchosha. Ila ukienda na neno lake utakwenda mbali na utarudi na majibu. Naomba usimame. Maisha yako yako umbali gani na dunia? Narudia tena. Maisha yako yako umbali gani na dunia? Yako umbali gani na wengine, watu wa dunia hii? Petro aliambiwa, kisogeze chombo chako mbali. Usipojitenga na mambo Ya dunia hii kwa ajili ya Mungu huwezi ukafanikiwa. Utajiona ni mtu wa kawaida na utakuwa kawaida tu. Utakuwa unafanya yale ya kuchosha. The moment you are unaamua kwenda mbali, utaona matokeo. Petro alikubali, akaona matokeo. Una matokeo gani kwenye maisha yako? Yamkini ni matokeo ya kuchosha. Una matokeo gani kwenye maombi yako? Yamkini umekata tamaa. Una matokeo kwako, yamkini umechoka. Umefanya kazi ya kuchosha. You don't see results. Huoni matokeo. Anasema kwa neno lako nitakwenda. Akamwambia nenda mbali kilindini. Alipokwenda alikutana na muujiza wake. Kuna vitu tunahitaji twende mbali tufanikiwe. Mafanikio yetu hayapo hapa karibu, yako kilindini. Nenda mbali kwenye imani yako, nenda mbali kwenye kumtegemea Mungu, utaona matokeo. Jesus, thank you. Jesus. Roho Mtakatifu yupo, anataka kutubeba, kutupeleka mbali. Nguvu ya kukusaidia kwenda mbali. Kama uko tayari, unaweza ukaenda mbali. Naomba unyoshe mkono wako juu. Tamani nimalizie hapo, lakini kuna mtu anatamani kwenda mbali. Kuna mambo hayawezekani mpaka tuende mbali. Kuna level hatuwezi tukafika mpaka tuende mbali, kilindini. Kuna mahali ukifika malalamiko yatapungua. Kuna level ukifika kulaumu laumu watu kutapungua. Hiyo ni level ya walioenda mbali. Wewe umekaa kwenye level hiyo muda gani? Yamkini umechoka hata kwenye kuamini. May God help us. Rika ya bosetete. Tamani kwenda mbali. Naomba Mungu akusaidie uende mbali. Mwenyezi Mungu uwasaidie wajao kwako. Naja kwako sasa. Kama kuna mtu anataka kuvuka, anataka kwenda mbali, naweza ukaja mbele mara moja. Fanya haraka sababu siombi muda mrefu.